Viongozi wa chama ingine na conduct ile mimi niliona haikuwa mzuri, although I am comfortable myself with anything, lakini conduct hiyo haikuwa mzuri. Ile wakati tunaingia hapa, we want to have a peaceful election. We are not allergic to all manner of things they are doing. We are also capable. Lakini hapa sisi kama chama tuliamua as a party tunaingia kwa hii contest na msimamo mmoja ya kuomba kura ya amani. Kampeni iwe ya amani, kura ikuwe ya amani, tupate mshindi. Niko na hakika tukifanya hivyo Mama Phanice atapata ushindi. Na sisi pia tuko na hakika, hatutaki kuingia, hatutaki hata kidogo kuingia kwa vita ya Wetangula na Majimbo. Vita yao ya hapo vile wanajuana, sisi hatutaki kuingia ndani. Kitu sisi tunaomba kura ya amani kwa Phanice wa DAP. Wacha hawa wapigane vita yao, lakini sisi tuombe nini? Hiyo tu ndio sisi tunataka. Na huyu ni mama. Mama atakuwa anasaidia kuleta amani katika hii ward. Ward hii ime experience shida mingi. From those utterances you have heard. We have just formally protested to the IEBC about those utterances ya mipini, sijui na mawe, na pesa na kupiga watu, which is very undesirable wakati kama huu, ati mtu anatisha mwingine. Those days watu walikuwa wanapigana, sisi tulipigana na Moi na KANU, ziliisha because what we were fighting for ilikuwa achieved, to expand the democratic space in this country, which we have done. We have a new constitution, we have multi-party. We are just supposed to obey the law, to comply with the laws of our country. Kwa yangu leo, kwa niaba ya kiongozi wa chama chetu, kwa niaba ya chama, tuko na Secretary General atasisitiza, but leo kwa niaba ya chama tunataka kueleza jamii ya Chwele Kabuchai, tunataka kutembea na wao, tunataka wakubali mabadiliko. Lazima ukombozi wa Bungoma itaanzia hapa chini mashinani, na ndio tufanye hivyo, tupatie huyu mama wa DAP kura. Nataka nimkaribishe Mheshimiwa Secretary General.
Na tutakuja uwanjani kuhakikisha kuwa tunaomba kura kwa unyenyekevu kwa Mama Phanice ili aweze kuwa MCA wa pili, kwa sababu hicho ile Kabuchai imechukua tu MCA mmoja tu tangu ugatuzi uanze. So yeye ndiye atakuwa MCA sasa wa pili hapa Chwele Kabuchai na alete uongozi mpya. Haya maneno tunasikia sijui mipini, sijui nini, sijui nini. Kwa Kiingereza, such things happen in failed states led by despots. That's when such things happen. Ati mipini, kupiga watu wakupigie kura hiyo, that's primitive. It happens in failed states under despots. If Chwele Kabuchai is under despotic leadership, this election is going to prove it. Na tumeeleza wale wasimamizi wa IEBC kuwa wawe waangalifu, wawe waangalifu zaidi, kwa sababu ile kura ilipita ya 2022 watu walimaliza hiyo kura na wakakasirika sana. Wakati tunaenda kwa by election ya Senate, voter turnout ikawa 22%. Watu walikataa kupiga kura, kumaanisha walikuwa wamekosa imani kwa IEBC. So tumeeleza afisa wa IEBC tutasaidiana nao ili imani kwa IEBC irudi kwa wananchi, wawe na imani na IEBC na wajitokeze kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11, kura yote ya MCA Chwele Kabuchai iwe kwa Mama Phanice. Tumekuwa na siku mrefu mrefu,